Baada ya dakika 90 kutamatika mchezo Simba dhidi ya Pamba Jiji, tuko na mchambuzi Amis Kabwe. Kaka kwema?
Kwa Manfred, mambo yaendaje?
Mungu ni mwema, sijui wewe, naona kama uko sawa kiafya hivi.
Ah, siko sawa kiafya ndugu yangu, ni basi tu.
Pole.
Siko sawa kabisa kiafya.
Tuanze kuizungumzia mechi ya Simba dhidi ya Pamba Jiji. Imeonekana mechi tafu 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 kwa Simba, ushindi kwa Mbinde.
Of course ndo mechi nzuri. Mimi nafikiri ndo mechi nzuri. Yaani Pamba Jiji kutoa changamoto vile. Nafikiri ndo inapaswa kuwa mechi yenye hadhi ya ligi. Yaani sio unaenda tunaokota alama tu kirahisi rahisi. Nafikiri haiwezi kuwa sawa. Walichokifanya Pamba Jiji, that is clear, clear, is very nice. Umeona? Walihitaji huo ushindani Simba kwa sababu mechi zimebakia tano. Yaani inakuwaje timu inashinda kirahisi rahisi? Na nafikiri kwa hivi sasa Simba ndo amebakia timu ambayo inatupa matumaini ya kufuatilia ligi.
Kwa nini unasema?
Kwa sababu tukiwa kweli kabisa, kwa mfano kama Simba anadondosha alama hii leo, nani anaweza akafuatilia ligi?
Hakuna tena.
Yaani kwa mfano kama Simba ndo angedondosha alama, angesare hii leo, sare ya 1-1 na Pamba Jiji, Yanga kileleni alama 4. Wewe unaiona Young Africans kuna eneo inaenda kudondosha alama?
Hapana.
Ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa binafsi kwangu mimi nafikiri yani Simba wanapaswa kuendelea kushinda ili tuendelee kuona utamu wa ligi. Nje ya hapo nafikiri tunaweza tukawa tunasubiria tu ligi iishe, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi kuona kwamba Simba wanapata matokeo ya ushindi, Yanga huko wanapata matokeo ya ushindi. Tuone mpaka mwishoni alafu tujue bato itaishaje. Lakini kwa hivi sasa kiukweli mimi nafikiri nafurahia ushindani uliokuwepo.
Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club na wadau wengi wa soka katika mechi ya leo walikuwa wanapiga kelele sana na waamuzi. Kwako una mashaka na waamuzi katika mchezo wa leo?
Yes, waamuzi hawakufanya vizuri leo kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wa Pamba Jiji walikuwa wanafika sana sana kwenye matukio. Pengine kuwa aggressive, toughness yao ilikuwa ni hatari sana kwa wachezaji wa Simba. Ukiniuliza mimi, wamecheza faulo nyingi sana hatarishi. Yaani kama mwamuzi angekuwa very harsh leo, kuna baadhi ya wachezaji wa Pamba Jiji wasingemaliza mchezo kwa dakika 90. Walistahili kulimwa kadi nyekundu. Lakini pili, eneo lingine ni eneo la offsides. Kuna offsides kama mbili hivi. Mwamuzi Frank Komba alizihukumu kwamba zilikuwa ni offside za Elie Mpanzu Kibisawala. Ukiniuliza mimi hazikuwa offside, honestly speaking, hazikuwa offside. Hazikuwa offside kabisa. Elie Mpanzu Kibisawala alistahili kupata magoli mawili. Tukio lingine la mwisho lilikuwa ni la penalti. Tena mwamuzi akiwepo Hansi Mabena analiona lile tukio kabisa. Alikuwa ni Abdul Majid Mangalo, alimchapa kabisa Elie Mpanzu dakika za mwisho kwenye penalty box. That is clear penalty. So waamuzi ile walikuwa hawana performance nzuri sana. Mimi nishatoa rai, nakumbuka tulifanya na wewe. Nikasema kwamba katika kipindi ambacho TFF, bodi ya ligi, wanapaswa kuwa makini ni kipindi hichi cha mwishoni mwa mechi hizi. Kuelekea mwishoni huku waamuzi watakuwa wanacheza under pressure sana, lakini pili wanapaswa kuwa fair kiukweli. La sivyo tunaweza tukashuhudia madudu mengi sana kwa waamuzi. Tushazoea tunasema hapa Simba na Yanga wanabebwa na nini, lakini kiukweli leo Simba wamenyongwa kabisa baadhi ya matukio tena ya wazi. Na ni vizuri tu tunaongea hivi hata kwenye mechi zenye level ya kati, hata wakubwa wakinyongwa, ili siku na wenyewe wakiwanyonga watu tukiwasema iwe fair. Leo Simba walinyongwa,
Kwa hiyo nataka kusema kwamba bado matatizo ya waamuzi yamekuwa ni changamoto kwetu sisi kutafsiri matukio, au ni kipi haswa hitimisho la huu kata waamuzi ni nini, shirikisho lifanye na bodi pamoja na bodi ya ligi?
hasa waamuzi wa pembeni. Unajua bana, masuala ya offsides ni very technical sana. Unajua mpaka dunia yenyewe Kwenye zile ligi kubwa zenye ushawishi, kwa mfano kama EPL, kumradhi, kwa mfano kama kwenye EPL na ligi nyingine zote kubwa, unaona mpaka kwenye World Cup, sijui AFCON, inatumika VAR. Kwa nini inatumika VAR? Kwa sababu matukio mengi ya offside ni very technical, ni ngumu sana kuweza kuyaamua vizuri. Kwa nafikiri hili ni eneo ambalo unaweza ukawalaumu kweli waamuzi wa pembeni, lakini wanahitaji usaidizi wa VAR. Ila kuna mengine sasa yako obvious. Kwa mfano kama kuna tukio moja la Elie Mpanzu leo, kuna tukio moja lilikuwa tight, lakini kuna tukio lingine lilikuwa obvious. Yaani haikuwa offside, ilikuwa clear onside.
Lakini mwamuzi
Mwamuzi akaweka ni offside. Sasa kuna matukio mengine wanasema hapana, mwamuzi likazingua. Alafu kuna matukio kama vile ya penalti. Mwamuzi anaona kabisa tukio ile hapa ni penalti, haamui. Hiyo sio sawa. Sasa mwarobaini ni kwamba wanatakiwa pia waamuzi wa tujue kinachowasibu hasa ni nini. Wanashindwa kutafsiri sheria kwa usahihi, hawajui, au ni makusudi, au kuna shida gani? Ndio maana mimi nikasema wenye mamlaka ndio wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanasaidia hili swala. Kuna baadhi ya matukio unaweza ukawapa excuse, lakini kuna matukio mengine hapana, yamezidi. Inabidi mamlaka iingie kati, iweze kufanya utafiti kujua tatizo ni nini. Ila wakisema wayaache hivi ambavyo ilivyo, kiukweli kuna eneo ligi yetu inapoteza mvuto, kuna eneo ligi yetu itaharibika na haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo wao ndio wana jukumu la kuilinda ligi yetu.
zimesalia mechi 4 sasa kwa vilabu vyote viwili hivi na vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara. Kwako picha ya mbio ya ubingwa ni bado nakazania kauli yako na msimamo wako?
Of course, yani kwangu ambaye kitu kimoja Humphrey, mbio za ubingwa bado ziko kwa Simba na Yanga. Yaani usiende mbali, ni wao Simba wenyewe kupoteza alama na kuendelea kuomba dua. Sio vizuri. Bado tunarudi jana uliniuliza hilo swali. Nakwambia bado mbio za ubingwa ziko pale pale, Simba na Yanga. Simba kuomba dua, Yanga apoteze alama, Yanga kuomba dua, Simba adondoshe alama. Ndio mbio za ubingwa zitakuwa zimeishia hapo. Nje hapo Simba na Yanga ndio wako kwenye race ya kugombania ubingwa.
Wachezaji walioingia katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwezi wote wamecheza watatu, hakuna man of the match hata mmoja. Kwako leo taswira kina Faisal pamoja na Okello. Leo Clatous Chota Chama amehusika katika mchezo wa Simba lakini hakuwa man of the match. Inatoa tafsiri gani na picha gani?
Na ingekuwa ni ajabu sana kwa dakika ambazo alizoingia Chama alafu aje apewe man of the match. Sababu alianzia sabu. Kwa ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu. Na kila mtu alikuwa surprised, si ndio? Kwamba Chama kaanzia sabu. Wakati mchezaji ambaye ametoka kwenye form nzuri mwezi wa 5 kaingia kwenye tuzo za mchezaji bora wa mwezi, kila mtu alikuwa surprised. Lakini ukweli ni kwamba ingekuwa ni ajabu sana kuona Chama tena anachukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi akitokea. Inatokeaga sometimes, lakini huwa ni nadra sana, ni nadra sana. Kwa hiyo hilo nafikiri lilichangia kwa kiasi kikubwa sana Chama kutoku labda kutokupata chochote kitu ile. Labda angeanza tangia mwanzo, tungeanza sasa kumzungumzia kwamba bwana yeye hapa pale pale pale, leo hakuwa katika kiwango kizuri. Lakini hata kwa dakika ambazo alizoingia bado hakuwa katika kiwango kile ambacho alichomaliza nacho mwezi wa 5. Na ni ngumu kuweza pia kumhukumu kwa sababu mechi ilikuwa imetight. Pili, dakika zilizoingia zilikuwa ni dakika zenye pressure. Alafu tatu, baada ya kupata goli Simba alirelax. Kwa hiyo ni ngumu moja kwa moja kumhukumu. Kwa hiyo bado wameshindwa kutupa ule muendelezo wa mwezi wa 5 wachezaji wote watatu ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo cha mwezi wa 5, wote watatu kwenye mechi hizi around ya 26, si ndio? 27, sijui 20 ngapi, sijui 20 ngapi, kuelekea
Zimebakia mechi 4.
zimebakia mechi 4.
Almost round ya 24. Maana mechi si round ya
Si timu 16.
timu 16 mechi 32. 32 toa 2 28.
28.
Round ya 28.
27, kisha kama 27 hivi. Umeona? Bado hawajatoa kile ambacho watu tunachokihitaji. Kwa hiyo hawakuperform katika level ambayo tumewazoea. Huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo tuamini kwamba Hao wachezaji performance na kadi na inavyokwenda inashuka kiwango.
No, si mechi hii. Tusubiri mechi zinakuja mbeleni tutaona. Kwa sababu form ni temporary, class ni permanent. Ile ilikuwa ni form, lakini madaraja yao tunayafahamu. Ni wachezaji wazuri, wachezaji bora. Kwa inawezekana hawakufanya vizuri kwenye mechi hizi, mechi zinazokuja mbele wakafanya vizuri. Kwa hiyo tusubirie tuone.